Katika usiku wa Taste of Jux, ambapo Jux leo anarelease album yake pia ambayo inaitwa The Love Album, na tayari tushaona ngoma kadhaa ameshazitambulisha karibia ngoma zote, na kuna ngoma ambayo Marioo ambaye niko naye hapa ameshiriki katika uandishi. Ile ngoma amesema Jux inaitwaje hivi?
Unaniweza?
Wewe umeandika nyimbo nzima ile.
Yeah, tulikuwa tunashirikiana naye mwenyewe pia.
Na imekuwaje hii umesema kwamba endapo ungeimba wewe ile nyimbo ingefika mbali, na kwa nini ukutaka?
Unajua Jux mimi ananikubali sana, ni ananipenda kutoka moyoni. Alafu uza mimi hata hiyo wimbo wenyewe hatukuwa tumepanga kwamba aje akunyumba kwamba Marioo utaandika wimbo, hapana. Sema tunakuja studio na mimi nilikuwepo, ndio tukawa tuna share idea. Na hata kumtaja hapa ni kitu kikubwa sana, sikutarajia. Yaani kweli nimeandika mimi wimbo. Kwa hiyo nashukuru sana.
Na Marioo au vipi? Marioo, na muda gani tangia umeachana na issue ya uandishi? Kwa sababu mwanzoni ulikuwa unafanya uandishi tu wa muziki, sio kuimba rasmi. Ni muda gani mpaka sasa hivi hata uandishi sasa hivi unaimba?
Uandishi sijaacha na sio kitu ambacho naweza kusema naacha, kwa sababu ni kitu ambacho kimenipa heshima, yaani kimenitanguliza mbele za watu before mimi kuonekana. Kwa hiyo naendelea kama kaa naandika na nafanya kazi zangu kama kawaida. Kwa hivyo niseme tu kwamba sijasema wala sijatangaza kwamba naacha uandishi. Na wala siwezi kusema hivyo kwa sababu naamini uandishi umeniweka mbele kabla ya mimi mwenyewe kuonekana. Kwa hiyo mimi naendelea kuandika. Mtu yeyote anataka niandikie wimbo anakaribishwa na management yangu, anakutana nao tu huko, anamaliza, mimi nitaambiwa kuandika, naandika.
Tofauti na muziki, Marioo ni mtu wa aina gani? Yaani ukiachana na muziki.
Mimi napenda tu kufurahi, yani kuenjoy, nakaa na rafiki zangu kina Chino, kina Aba. Tukikaa tuna enjoy. Ila mimi napenda mpira pia, nafuatilia mpira yes. Mara moja moja nikipata time nacheza. Mzuri sana, mimi mbaya leo.
Sio kweli.
Hatari sana.
Na ukisikia mtu anasema Marioo akilewa mkorofi sana.
Hapana bwana, mimi sijawahi kulewa.
Hautumii pombe kabisa?
Eh, situmii pombe.
Kweli Marioo?
Hata Mungu.
Na baada ya raha ngoma gani inafuata sasa mzee?
Baada ya nimeacha gap kubwa sana, japokuwa gap yenyewe ilikuwa nimezibwa zibwa na kama hivyo, kuna ado ya Winnie imetoka. Ni mambo mimi ndo nimeandika pia na nimeimba. Yes, kuna nyimbo nyingine ya Dully Sykes inaitwa Weka nimeimba, lakini bado mimi nimewaamini sana watu wangu, nataka niletee ngoma mbili. Kwa kwenye mwezi huu mtarajie vitu vizuri vingi. Kwa hiyo waendelee kunipatia kwa karibu. Yes.
Marioo bwana, ngoma zako zinapendwa sana na kina dada. Sasa sijajua uko DM kumechafuka namba ngapi za dada, yani SMS kibao DM kama ngapi mzee?
Mambo DM mimi yani si kawaida, unajua?
Unapepeta nao au?
Kwa sababu sio zote zina maana, unajua? Sure. Wengine kutumia DM kwa sababu mko kwenye TV, wengine kutumia DM kwa sababu umeimba inatosha labda, lakini ni nzuri, ila sidhani kama ni point kubwa ya kuzungumzia masuala ya DM, kawaida sana.
Au Marioo sio Marioo ni kicheche kwani? Ukisikia Marioo watasema Marioo kicheche.
Hapana.
Sio kicheche. Alafu neno la mwisho unaweza kumwambia Jux ambalo hujawahi kumtamkia tangia umekutana naye kuelekea siku yake ya leo ya kuzindua albamu yake The Love Album.
Mimi namkubali sana, ana roho safi sana. Ana support na kweli, yani kweli jinsi nakwambia kuna t-shirt mpya Afrika ambayo imetoka na kuletea Jumapili nikirudi nakuletea kweli. Au njoo nyumbani Marioo, sikia wewe sasa unataka uonekane hivi, piga picha hizi hizi, tumia nguo kama hizi hizi. Yaani ana roho safi sana. Mimi namkubali na natamani kumshirikisha kwenye wimbo wangu. Najua ni kitu ambacho kinawezekana kwa asilimia 60, lakini tutafanya pia. Tuombe Mungu. Yeah.
I don't know, my big time mwanangu, asante sana kwa time yako.
Shukrani sana.
God bless.